Kwa hakika rais imeonekana ana nia na kuleta mabadiliko. Vijana walipoanza mazomazo ile maandamano ya madai, inaonekana rais ameweza kusikia na amefanya uamuzi fulani kadha wa kadha na ameweza kubadilisha mambo kadha. Kadhalika vijana waliitwa kwa mkutano, njoeni tuzungumze, leteni madai yenu kwa meza, tuangalie lipi tunaweza kusuluhisha. Lakini nasikitika kusema vijana walikataa, bal wanasema kesho pia Jumanne wanarudi tena maandamano. Hii maandamano imeleta madhara mingi sana, imeharibu mali za watu, umeona magari imechomwa, umeona biashara imefungwa, watoto wa shule takriban wiki mzima hawakusoma, wazazi na watoto wao roho mkononi. Hii yote imesababishwa na ile fujo na ghasia ambayo ulimwengu mzima hivi sasa inazungumzia kinyume ambayo tulivyozoea Kenya ni nchi za amani. Mimi nataka kuambia hao vijana na wengine wengine ambao wanafikiria ile fujo inaweza kuleta suluhisho, fujo haiwezi kuleta suluhisho, maandamano haiwezi kuleta suluhisho. Inaleta suluhisho watu kuketi chini. Angalia nchi kama Rwanda, waliuana wengi, watu maelfu na maelfu wameuliwa, mwisho wakaketi chini. Nchi ya Rwanda hivi sasa imeendelea zaidi kuliko nchi nyingine yote ya Kiafrika. Kwa hivyo mwito wetu kwa hao vijana na wale ambao wako nyuma yao, hata wawe nani, waacheni kuvuruga nchi yetu. Nchi ikiharibika, nchi ikiwa imechomeka, nchi ikiwa imekuwa na fujo na balaa, hakuna atakayepata nafuu. Kwa majina inaitwa Sheikh Hassan Umar, mimi ni National Treasurer wa CIPK. Kwa hakika nchi yetu ya Kenya inapitia hali ngumu ya msukosuko ya usalama, ya kisiasa, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alete amani na utulivu katika nchi yetu. Kwanza mimi napenda kupongeza Rais William Ruto kwa uamuzi mgumu ambao aliweza kuchukua, kama mfano kuvunja baraza la mawaziri. Tunajua baadhi yao ni marafiki zake wa karibu na waliteseka pamoja katika utawala wa Kenyatta, lakini bila kuangalia urafiki, bila kuangalia ujamaa yao, ameamua kuwafuta wote, na tunaomba rais azidi kufanya uamuzi ngumu kama hiyo ili iweze kuleta amani katika taifa la Kenya. Jambo la pili, napenda kupongeza kiongozi wa upinzani Raila Odinga kuchukua uamuzi kuweza kukutana na rais kuangalia hali za nchi, na kule kukutana kwao naamini imeweza kuleta utulivu kiasi fulani na wanaweza kurekebisha pamoja. Raila Odinga ni mzee na hakuangalia habari ya upinzani wala hakuangalia habari ya chama, ameangalia maslahi ya nchi, na hivi inavyotakikana mtu mzima wakati kunakuwa na matatizo na aweza kuketi chini na kuangalia maslahi ya nchi kuweka mbele kuliko maslahi ya chama chake, kuliko maslahi za jamaa zake, kuliko maslahi yake za kibinafsi. Kwa hakika rais imeonekana ana nia na kuleta mabadiliko. Vijana walipoanza mazomazo ile maandamano ya madai, inaonekana rais ameweza kusikia na amefanya uamuzi fulani kadha wa kadha na ameweza kubadilisha mambo kadha. Kadhalika vijana waliitwa kwa mkutano, njoeni tuzungumze, leteni madai yenu kwa meza, tuangalie lipi tunaweza kusuluhisha. Lakini nasikitika kusema vijana walikataa, bal wanasema kesho pia Jumanne wanarudi tena maandamano. Hii maandamano imeleta madhara mingi sana, imeharibu mali za watu, umeona magari imechomwa, umeona biashara imefungwa, watoto wa shule takriban wiki mzima hawakusoma, wazazi na watoto wao roho mkononi. Hii yote imesababishwa na ile fujo na ghasia ambayo ulimwengu mzima hivi sasa inazungumzia kinyume ambayo tulivyozoea Kenya ni nchi za amani.
Mimi nataka kuambia hao vijana na wengine wengine ambao wanafikiria ile fujo inaweza kuleta suluhisho, fujo haiwezi kuleta suluhisho, maandamano haiwezi kuleta suluhisho. Inaleta suluhisho watu kuketi chini. Angalia nchi kama Rwanda, waliuana wengi, watu maelfu na maelfu wameuliwa, mwisho wakaketi chini. Nchi ya Rwanda hivi sasa imeendelea zaidi kuliko nchi nyingine yote ya Kiafrika. Kwa hivyo mwito wetu kwa hao vijana na wale ambao wako nyuma yao, hata wawe nani, waacheni kuvuruga nchi yetu. Nchi ikiharibika, nchi ikiwa imechomeka, nchi ikiwa imekuwa na fujo na balaa, hakuna atakayepata nafuu. Kwa hivyo mwito wetu, kila mtu, kila kiongozi aweke chini silaha yake, apewe nafasi mazungumzo. Muhimu mazungumzo. Ikiwa watu wanazungumza wataelewana, lakini ikiwa mimi nitaketi kando na yule mwingine akae huko na kila mtu azungumze kupitia social media au pengine kwa TV, hakuna siku tutaweza kukutana na tunaweza kufanya suluhisho kama alivyofanya Raila Odinga. Mimi naona amefanya jambo la busara, na hawa vijana na wengineo ambao wako na matatizo kwa serikali waombe nafasi, wazungumze Kenya, wazungumze, waangalie shida. Kweli kulikuwa na shida, hata hawa magavana ambao waliosema jana kweli wako na shida mingi. Viongozi waliochaguliwa wamekaa kama wafalme, viongozi waliochaguliwa wameketi kama wafalme, hawakai kama wafanyakazi. Leo ukitaka kuona gavana yoyote, kumuona kwake itakuwa shida sana. Ujui huyu ni kiongozi amechaguliwa ama ni mtumishi wa watu. Kwa hivyo tunataka ifanywe marekebisho kwa kila kitu. Tunataka kuona kiongozi inapatikana kwa urahisi. Leo tafuta kiongozi, mathalan gavana wa Mombasa, huwezi kupata. Tafuta gavana mwingine yote, huwezi kupata. Kwa nini? Bainama tunaona uzunguni waziri mkuu wa nchi anasafiri na basi, anaenda na mwananchi, anaenda ofisi kwa baskili, lakini angalia hawa wafikiri kama wafalme. Kwa hivyo yote haya imefikishwa kwa ajili ya kujisahau. Kwa hivyo tunaomba marekebisho mengi ifanyike, lakini bila kutumia fujo, bal watu wakae chini wazungumze, marekebisho ifanywe ili iweze kupatikana amani ya kudumu katika nchi yetu, Hadha wabillahi tawfiq.
Kwa mtazamo wako, je, wewe unaona Gen Z wameitisha zaidi kuliko vile inavyohitajika?
Mimi sioni kama wameitisha mengi, lakini tunataka wazidi kuitisha mabadiliko mengine, lakini bila kutumia fujo. Kama mnavyoona siku hizi ile maandamano imeingiwa na wakora, imeingiwa na wajambazi, na hawa wanatumia hiyo nafasi. Hilo ndo tunapinga, lakini kama wana madai ya kweli, tunataka waendelee kudai ili iweze kuletwa mabadiliko, ipate kupata kurekebisha, ili kuweza kuletwa usawa katika nchi yetu.
Sheikh Khalifa, na swali kwako. Kuna ile jopo kazi la mazungumzo ile watu 150, pengine viongozi wa dini ya Kiislamu SUPKEM, CIPK wamejumuishwa ndani?
Watatoa statement yao Nairobi.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.